Saratani ni ugonjwa ambao usingekuwa ni hatari, usingekuwa unachukua maisha ya wapendwa wetu wengi kama ungekuwa ni ugonjwa ambao hauenei sehemu zingine. Yaani ukipata saratani labda sehemu fulani, labda kwenye mapafu, inabaki pale pale, haiendi sehemu nyingine. Lakini inakuwa ni hatari sana, ni ugonjwa mbaya kwa sababu unaenea kwenda maeneo mengine ya mwili. Umetokea sehemu moja kwenye mapafu, umeenda kwenye ini, umeenda kwenye ubongo, umeathiri mifupa. Kwa katika hali kama hiyo inakuwa ni ugonjwa mbaya sana na ngumu kucontrol. Sasa 90% ya wote ambao wanakufa kwa sababu ya saratani wanakuwa wamekufa kwa sababu saratani imeenda sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua jinsi ambavyo unaweza ukapunguza uwezekano wa saratani kuenea kwenye sehemu zingine za mwili, kwa sababu kama ikiwa confined sehemu moja ni rahisi sana kucontrol, unaweza ukaishi tu muda mrefu bila kuwa na madhara sana. Kwa mfano, ngoja nikuoneshe mfano hapa. Mwanamke ambaye ana saratani ya matiti, tazama hizi data hapa. Mwanamke ambaye ana saratani ya matiti anaweza, yaani uwezekano wake wa kuishi miaka 5 mingine baada ya kuwa diagnosed na saratani ya matiti ni asilimia 99. Asilimia 99 anaweza akaishi miaka 5 mingine zaidi. Lakini hiyo saratani ikienea zinapungua, zinabaki asilimia 27 tu za kuishi miaka 5 mingine. Kwa hiyo unaona kwa kuenea tu tayari zimepungua asilimia zaidi ya 70 za kuishi. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa sababu ya hiyo tabia yake ya kuenea. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametutengenezea mfumo ambao unatusaidia kuweza kujikinga na saratani. Kuna seli tunaziita natural killer cells ambazo huwa zinazurura mwili mzima kwa ajili ya kutafuta seli ambazo ni za saratani zenye uvimbe ili iweze kuziua. Lakini kuna namna ambayo tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuboost mwili uweze kuongeza uwezo wake wa kupambana na hizi seli za saratani zisienee sehemu zingine. Lakini pia ukila vibaya, maana yake ni kwamba unahafifisha uwezo wa mwili kujikinga na hizi saratani. Sasa leo nataka nizungumzie kitu kimoja tu ili upate uelewa uweze kumsaidia pia hata ndugu yako au wewe mwenyewe. Kitu chenyewe ni aina ya mafuta ambayo unatumia kwenye mapishi, kwenye chakula chako. Na haya mafuta unatakiwa kuyapunguza au kuyaacha kabisa immediately kuanzia sasa hivi unavyonisikiliza. Na haya mafuta sio mengine, ni saturated fat. Ukiangalia hapa nimeandika saturated fat, punguza au acha kabisa. Hapa sikutakiwa kuweka kupunguza, takiwa uache kabisa matumizi ya saturated fat kama una saratani ya aina yoyote. Na hii inatokana na ukweli kwamba saratani kuna kwenye mwili kuna aina za vipokea taarifa hizi fat cell receptors ambazo zinaitwa CD36 au CD36 ambazo hizi tafiti zinaonyesha kwamba zinahusika moja kwa moja kwa sehemu kubwa kufanya saratani iweze kuenea. Nitakuonesha hapa tafiti ambayo na wewe pia unaweza ukapata muda wa kupitia uone kwa undani zaidi. Hivi pokea taarifa vinaongezwa kwa kutokana na aina fulani ya mafuta ambayo unakula. Na mafuta hayo yameonekana kuwa ni mafuta sana sana yale ambayo ni saturated fat. Sasa kuna utafiti huu ulifanyika kwa kuangalia mafuta yenye palmitic acid. Hii hapa palmitic acid ambayo ikaonekana kwamba palmitic acid inaziongeza hizi CD36 mara 50 ndani ya masaa 12. Wacha nikuoneshe hapa hii graph. Umeona hii graph? Hii graph hapa chini inaonyesha huku upande wa iliyosimama inaonyesha hizo CD36 messenger RNA expression zinavyoongezeka, alafu kwa chini hizi ni masaa. Niliyowekea duara hapo, hiyo ni 12 kwa maana ya masaa 12. Kwa hiyo baada ya masaa 12 inakuwa ukila chakula ambacho kina mafuta mengi haya palmitic acid, maana yake inaongezeka sana kufika katika peak. Nadhani unaweza kuona hapa imeongezeka kama kufikia hadi 50% hivi ya kiwango cha hizo CD36 ambayo kilikuwepo. Na hii imekuja kwa sababu ya matumizi ya mafuta yenye palmitic acid. Mafuta yenye palmitic acid maana yake yanaongeza uwezekano wa wewe kupata saratani kuweza kuenea kwenda kwenye maeneo mengine zaidi. Sasa haya mafuta yenye palmitic acid unayapata wapi ili uweze sasa kuyapunguza au kumshauri mgonjwa wako ambaye ana tatizo la saratani ili isienee zaidi? Mafuta ya palmitic acid kwanza yanapatikana kwenye sana sana moja kabisa kwa wingi zaidi kwenye mawese. Kwenye mawese hapo ukiangalia kwenye mawese 44% ya mafuta yote yaliyopo kwenye mawese ni haya ambayo ni palmitic acid. Inayofuata hapo ni mafuta ambayo yapo kwenye nyama, kwenye maziwa, siagi, ambayo yenyewe ni 20% hadi 25% yanakuwa ni palmitic acid. Mafuta yanayofuata hapo ni mafuta ya nazi. Unaweza kusema mafuta ya ni cold compress, lakini tafiti zinaonyesha kwamba palmitic acid zinakuwa sio chakula kizuri sana kwa mgonjwa mwenye saratani yoyote ile. Lakini vile vile ukila mafuta, ukila sukari, ini linabadilisha sukari ya ziada ambayo umekula kuwa pia hizi saturated fat ambayo pia mojawapo ni palmitic acid kupitia mchakato unaitwa de novo lipogenesis. Kwa hiyo sukari pia sio chakula kizuri kwa mtu ambaye ana saratani ili asije ikaenea. Lakini vile vile unapata palmitic acid kwenye mafuta yaliyojificha kwenye junks kama ukila biskuti, ukila keki, ukila mikaango na bidhaa mbalimbali ambazo zimesindikwa zinakuwa na haya mafuta yanakuwa na hizi palmitic acid kwa wingi sana. Kwa hiyo unapokuwa unakula hizi palmitic acid kwa wingi au hizi saturated fat, unaongeza hatari ya kufa. Kwa mfano kwa saratani ya matiti unaongeza kwa 50%. Kwa saratani nyingine kama saratani za tezi dume unaongeza kifo au unaongeza hatari ya kufa haraka kwa 600%. Hizi ni tafiti ambazo zimeshafanyika. Kwa hiyo ni taarifa tu, unaweza ukazifanyia kazi au ukazipuuza, lakini zitakusaidia kwenye kufanya maamuzi hasa kwenye ishu ya chakula. Na tafiti nyingi sana zimeonyesha ikiwemo hii ambayo ilifanyika na Health Professionals Follow-up Study HPFS na zingine nyingi tu ambazo zimeonyesha kwamba kwenye vyakula vya wanyama sana sana sio zile protini zake, sana sana ni yale mafuta, ile saturated fat ambayo ndo inaleta changamoto sana kwenye issue za saratani, kwenye saratani kuenea. Sasa nikakumbuka kwenye maandiko, kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 7 fungu la 23 inasema, Bwana alimwambia Musa, waambie Waisraeli hivi, msile mafuta ya ng'ombe, kondoo au mbuzi. Nadhani ilikuwa na maana fulani, japo hatupo kidini sana, lakini nadhani maelekezo ya Mungu pia wakati fulani yanakuwa na maana kubwa sana. Anaweza asitoe maelezo, lakini inaweza akatusaidia pia kwa wakati fulani kuweza kuamua vitu gani vya kufanya kama vya, na mara nyingi ukiangalia vinakuwa backed up na sayansi kama hivi ambavyo nimekuonesha. Sasa kuna tahadhari ambayo nataka uichukue unapokuwa ukiona kama ushauri huu ni mzuri. Kuna diet ambazo zinaitwa ketogenic diet ambazo zinahamasisha watu kula mafuta sana, protini kidogo na kutokula kabisa wanga. Kwa hiyo wanakuweka katika ketosis. Kumbuka kwamba ketones ambazo zinazalishwa na hii aina ya diet pia ni chakula pia cha saratani kama ambavyo iko glucose. Kwa hiyo unakuwa hujakwepa. Of course unakuwa umesaidia kupunguza hizo junks, lakini sio diet nzuri sana kwa mgonjwa wa saratani. Kwa hiyo unaweza uka take charge na ukafanyia kazi, na mimi Mungu atakusaidia. Sehemu ya pili tutajifunza vitu vingine tena. Maana kuna hiki ni kitu kimoja hapo tu, saturated fat, lakini kuna vingine pia ambavyo vinasababisha saratani kuenea au vinaongeza hatari ya saratani kuenea zaidi. Hadi wakati mwingine, kama ni mgeni hapa, hakikisha kwamba unanifollow ili uweze kupata tips zingine kwa ajili ya health lifestyle. Mimi naitwa Dr. Nature ama Dr. Yusufu. Hadi wakati mwingine, take care.